Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wana Arusha. Kama mnavyojua, tarehe 10 ulitangazwa msiba wa kitaifa. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa kwenye ziara kwenye mkoa wetu tukiwa Longido, alitoa tangazo kwa taifa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu kufariki kwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye aliwahi kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alistaafu. Na baada ya hapo shughuli zilianza za matayarisho chini ya uongozi wa kamati ya kitaifa iliyokuwa ikisimamiwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wote kama mnavyojua, timu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu na vitengo na idara zingine walikuja mkoani na tulishirikiana nao ili kufanikisha kwa maelekezo ya kitaifa kufanikisha mazishi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndio alituongoza jana tarehe 17 ya mwezi huu wa pili 2024 kumpumzisha Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa pale nyumbani kwake Ngaresh kule Monduli. Niwashukuru sana wana Arusha, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru vile vile mikoa ya jirani, mkoa wa Manyara, mkuu wa mkoa wa Manyara na timu yake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na timu yake ambao tulifanya kazi kwa karibu sana, lakini vile vile mkuu wa mkoa wa Tanga na timu yake, kwa maana ya kanda yetu hii tulifanya kazi kwa karibu sana. Lakini washukuru na wakuu wa mikoa mingine na wananchi wa mikoa mingine ambao tulishirikiana nao. Kubwa ni kwamba tulikamilisha zoezi lile nyeti la kitaifa kwa mafanikio makubwa. Mkoa wetu ulikuwa na amani, ulikuwa na utulivu. Kwa niwashukuru sana wana Arusha na wadau wote.